Simba yaweka mikakati mizito CAF. Wamekwisha, ndio utakavyoweza kusema meneja habari na mawasiliano wa Simba Ali kuweka mikakati mizito kuhakikisha wanafuzu hatua robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Simba Jumamosi hii wanatarajiwa kushuka kwenye uwanja wa General Lansana Conte huko Guinea, ambao unaingiza watazamaji 3,000 watakapovaana dhidi ya Horoya AC ya nchini huko. Mchezo huo ni wa kwanza katika hatua hiyo ya makundi ambapo timu hizo zipo kundi C na Vipers na Raja Casablanca. Akizungumza, Ali alisema kuwa mkakati mkubwa walioupanga uongozi ni kuhakikisha anachukua pointi zote 9 katika michezo mitatu atakayocheza nyumbani kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Ali alisema kuwa mkakati wa pili ni kupata ushindi au sare na sio kufungwa watakapokuwepo ugenini kwa lengo la kuwapa presha wapinzani wao watakapocheza nyumbani. Aliongeza kuwa mkakati huo wanaufahamu wachezaji na benchi la ufundi la timu hiyo linaloongozwa na kocha mkuu Robertinho. Simba ndio wenye rekodi nzuri ya kufika mbali kimataifa, na hiyo ni kutokana kufahamu ushiriki wa michuano hii ya kimataifa. Malengo yetu ni kufika mbali zaidi kimataifa, ikiwemo kubeba kombe hilo. Hivyo ili tufanikiwe ni lazima tuwe na mikakati ambayo ni kuhakikisha tunashinda kila mchezo tutakaocheza nyumbani. Kwa kwanza, tutaanza dhidi ya Raja Casablanca ambao ni lazima tuwafunge hapa nyumbani. Baada ya hapo tutamsubiria anayefuata kuja kwa Mkapa, alisema Ali.